Mheshimiwa Jafari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Manispaa ya Moshi ilishaleta ombi serikali kuu la muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka minne mitano, kuomba kupandishwa hadhi kwa zahanati za kata ya Longuo, kata ya Ng'ambo na kata ya Msaranga. Lakini bahati mbaya mpaka leo serikali haijatujibu na tuna tatizo la huduma ya miundombinu ya afya katika manispaa ya Moshi kwa sababu hatuna hospitali ya wilaya. Na hospitali ya wilaya serikali haikuwa tayari kutukubalia ombi letu. Je, ni lini hadhi ya vituo hivyo vitapandishwa ili tuwe na vituo vya afya vya kutosha?
Asante kupandisha hadhi. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza Mheshimiwa Michael kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza uwepo wa zahanati umuhimu wake hauondoki kwa kuondoa zahanati kuifanya eti kituo cha afya. Kwa hiyo msimamo wa serikali kwanza ni swala la uwepo wa zahanati, lakini na pia uwepo wa vituo vya afya. Lakini pale ambapo inaonekana kwamba hakuna namna, baada ya kwamba tukijiridhisha kwamba matakwa yote ya kutoka zahanati kwenda kituo cha afya, hapo ndipo serikali tunafanya kupandisha. Kwa hiyo sio rahisi kwa swali ambalo Mheshimiwa mbunge ameuliza bila kujiridhisha kwamba yale matakwa ya kituo cha afya ambayo ni tofauti na zahanati yametimizwa. Inawezekana ndio maana naye mwenyewe anaridhika kwamba serikali tunahakikisha tunajenga vituo vya afya tukizingatia ramani, lakini pia na eneo ambalo zahanati zinatakiwa kuwepo na vituo vya afya vinatakiwa kuwepo.
Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha afya cha Hamai kilichoko wilayani Chemba kina upungufu mkubwa wa vifaa tiba katika kituo hicho. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho kituo ndicho kituo kinachotumika kama hospitali ya wilaya, kinahudumia wananchi wote wa jimbo la Chemba, lakini pili majirani zetu kwa maana ya Chilonwa na jimbo la Kiteto mpakani kule. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kujua wizara imejipangaje kutupatia vifaa tiba ikiwemo x-ray machine pamoja na ultrasound. Lakini pili, swala zima la gari yetu ambulance imechoka, haitamaniki, haithamaniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetaka kupata majibu ya waziri kuhusiana na hicho kituo na kushukuru.
Jibu moja tu. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kunti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu katika jibu lilotangulia kwamba ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba vituo vyote vya afya vinapelekewa vifaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nichukue fursa hii kuiagiza MSD kuhakikisha kwamba zile oda zote ambazo zimepelekwa kuwe na msukumo wa kuhakikisha kwamba hivyo vifaa vinapatikana mapema ili viweze kutumika katika vituo vya afya kama serikali tulivyokusudia. Lakini pia ni ukweli usiopingika kwamba MSD safari hii wanaenda kuagiza kutoka kwa manufacturer, si habari ya kuagiza kutoka kwa mtu wa kati. Kwa wakati mwingine na kuna specification ambazo lazima tuzingatie, lakini ni vizuri tukahakikisha jambo hili linafanyika mapema.